Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. We learn and grow together. Leo tutakuwa kwenye key ya C na nitakuelekeza movement ya 251 ambayo unaweza ukaitumia katika mazingira tofauti tofauti kwenye upigaji wako wa kila siku na ikakuongezea skills kwa kiasi fulani. Kwenye key ya C tunajua C ni 1, D ni 2, E ni 3, 4 ni F, 5 ni G, A ni 6, 7 ni B. Tunarudi kwenye moja ambayo ni C. So movement yetu itakuwa inatoka 2 kwenda 5 kurudi kwenye 1. Movement yenyewe bila kupoteza muda, movement yenyewe ni ziko, of course ziko mbili, naweza nikakufundisha mbili, movement mbili kwa leo, ambayo ya kwanza ni hii. Kwa hiyo kimsingi kodi ya msingi ni hii. Huku kwingine unaweza kuweka vitu vingine. Unaweza kuweka vitu vingi, lakini kimsingi ni 251. Movement ya pili ni hii. Ngoja nizi break down tuziweke kwenye, tukisha zi break down tujaribu kuziweka kwenye, au tuziweke kwenye context alafu tutazifanyia breakdown. Kwa mfano wimbo kama Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiye. Hiyo ya kwanza, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni usiyeshindwa. Naweza nikaiweka hivyo. Tuende kwenye breakdown moja kwa moja. Breakdown tuna movement ya kwanza nimesema zinakuwa zinatoka 2 osa over 2 ndo nafanya hii kitu. Kwa wakati wa kupiga mbili mimi nafanya na nina kulia nitafanya nashika hold, nita hold B alafu nitakuwa nafanya yani E F sharp, E F sharp, E F sharp. Kwa hiyo wakati kushoto nitakuwa nafanya D C D C. Kwa hiyo inakuwa over 2 over 5 then kwenye 1. Kwenye 5 nafanya na kushoto nakuwa nimeshika G, C na F, alafu nitarudi nitamove hii C kuja kwenye B, ambako kulia nafanya na I grace hii A kutoka kwenye A flat na I trill A kutoka kwenye A flat. Kwa hiyo inakuwa ni kwa zinazo move ni hii hapa C pamoja na A. Nikifanya kwa ujumla slowly inakuwa ni C na A, nikaihit hiyo D alafu nikarudi kwenye A flat huku nikashika na B. Concept ya kuharmonizing the six kama ambavyo nilishakuelekeza. Kwa hiyo kwa wanaofuatilia nilishaelekezaga kuna kitu kinaitwa harmonizing the six, ndio kinatumika sana humu. Rudi kwenye 1. Kwa hiyo hiyo movement kwa ujumla inapigwa hivi.
Movement ya pili ilikuwa inafanya of course hivi vyote vimo kwenye somo moja. Kuna topic moja inaitwa inner voicings. Nafikiri very soon pia nitaendelea kuifundisha. Nilishaigusia gusia, ila niligusia vitu vichache sana. Kwa hiyo una vitu vingi ndani yake kwenye swala la inner voicings. Kwa hiyo hizo movement mbili zinakuwa zimekaa hivyo. Sasa hii movement ya pili inaanzia na flat 6. Unafanya flat 6, lakini inakuwa kimsingi unaanzia kwenye flat 6 kwenda kwenye 6. Ta ta ra ta ra. Alafu unakuwa unafanya 1 na 7 major, B majors. Kwa hiyo over 2 hii flat 6 nashika inversion, nafika first inversion ambayo itakuwa ina B, ina E flat pamoja na A flat. Na hii ni 6 ya kawaida kabisa ambayo inakuwa ina C, E pamoja na A. Kwa hiyo inakuwa ni na huku nashika C, kushoto nakuwa nimeshika G, huku nashika C na E. Sema na egress E, C kutoka kwenye B. Kwa hiyo nachezesha sasa C na B. Kwa hiyo inakuwa ni A. Whatever utakavyoamua. 5 unaweza ukafanya vitu vingi, unaweza ukafanya kwenye 5 naweza nikafanya kwenda kwenye 1 5 1. Kwa hiyo over 2 5 au whatever 5, unaweza ukafanya vitu vingi. Najua unaweza ukawa pia unajua 5 nyingine nyingi sana, unaweza ukaziweka na kwenda kwenye 1. Kikubwa ilikuwa ni kwenye hiyo 2 hapo, 2 kwenda 5 kwenda 1. So unaweza tuka mess around na kwenye na vitu vingi unaweza ukafanya, mfano wimbo kama hivyo huo niliokuonyesha hapo. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe Bwana kupokea, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe kupokea. Unaweza ukafanya vitu vingi sana humo. I hope mmepata kitu cha kukusaidia. Have a nice moment. Usisahau kucomment na kusubscribe, mkaribishe na mwenzio, share na watu mbalimbali. Peace.